Twenzetu Butiama ni safari ambayo imeandaliwa na waendesha baskeli kumuenzi mwalimu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na safari hii inaanzia leo hii tarehe 3. Kama hapo unaweza kuwaona, hao ni baadhi ya waendesha baskeli ambao wamejipanga kuianza safari ya kilomita 1448, kilomita 1448 wanazianzia hapa Msasani kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama unaweza kuona hapo hapo kwenye geti la mwalimu, geti la baba wa taifa nyumbani kwake Msasani. Na baada ya kutoka hapo sasa wataianza safari ambayo safari yao itakuwa ni ndefu sana, lakini leo hii kituo cha kwanza kitakuwa ni Msata, ambapo hapo watatembea kilomita 124. Watapofika Msata wataweka kituo, na baada ya hapo watakitafuta kituo cha pili. Ni baadhi ya waendesha baskeli ambao wameweza kushiriki ni 100, lakini unaweza kuona hapo wengine watakuwa ni wasindikizaji na wengine wanaweza kufika njiani, lakini malengo kabisa ni kuweza kufika moja kwa moja Butiama. Kwa hiyo kuanzia leo hii tarehe 3 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 13 hapo wao ndio watakuwa wamekamilisha safari yao. Ni safari ndefu sana. Kubwa zaidi wa Tanzania ni kuweza kuwaombea waweze kufika salama huko ambapo wanaelekea nyumbani kwa baba wa taifa Butiama. Na hii basi ni kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika yale ambayo ametuanzia kutuachia amani, upendo na ushirikiano. Lakini sasa wao wamesema kwamba watamuenzi kwa vitendo, na leo hii basi vitendo vyao ambavyo ndio wanakwenda kuvianzisha ni kwenda kutembea kwa baiskeli kutokea Msasani mpaka Butiama. Na kukumbusha tena kwamba fahamu kwamba watatembea kilomita 1448, sio mchezo. Safari ni ndefu sana, lakini yote kwa yote Tuty TV inayotakia safari njema, mfike. Lakini mbali na hapo tutaendelea kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanahusu safari hii kuelekea Butiama.